Ila wewe hapo sasa tuliza hapo mapepe. Mpange anzia pale pale kwenye hizo milioni 10. Akitushusha atatushusha, atajua mwenyewe, ila shikilia hapo hapo, tuliza mapepe, mpunga pale upo. Sumenisomade mzee wa Omondi.
Omondi.
Kama kweli milima ndo haikutani ise.
Ah. Yaani kumbe hapo Bablai Omondi na hapo baba la baba Mshua mnafahamiana?
Ah. Omondi ni ndugu yangu.
Wora wora, kumbe hapo mabiashara de mamchongode atendade mchichade.
Ah. Uliniaga vizuri unaenda nyumbani. Lakini nashangaa uko hapa.
Ydon. Mimi huku ndo nyumbani.
Oh. Kumbe ndo nyumbani. Usitaki kuniambia umekuwa dalali na wewe.
Hamna bwana. Hii ni eneo langu. Kwa hiyo naliuza.
Oh. Omondi. Unauza eneo ili msaidie mamake Tina? Ndugu yangu na moyo wa kipekee sana. Na nimpe pongezi sana Tina kupata mtu kama wewe.
Ah. Sasa wewe hapo Bablai Omondi na hapo baba la baba Mshua, mnaonaje kwanza tungepigaje hayo mabiashara alafu huku mengine ingefuata baadaye?
Hamna tatizo. Nionyesheni mipaka.
Tuanze na huku mwanzo.
Abu.
Ndio dada.
Jitahidi sana hizo pesa ulizopata ufanyie jambo ulilolipanga.
Ni kweli dada. Yaani siwezi kufanya jambo tofauti na dhamira yangu.
Hata mimi pia nitajitahidi sana kukuza mtaji wangu.
Na ndio sababu ya kuuza dadangu.
Sawa.
Ehe, vipi ndugu yangu?
Sawa. Tina, ngoja nakupigia. Shwari vipi?
Habari za kunichomesha? Wewe ulijua sisi mimi na wewe kwamba tutokutana. Si ndio manake? Wakuniacha stendi mimi? Eh? Na kupigia simu yangu pokei na kutumia message zangu ujibu na nini cha kujitetea? Hakuna cha dawa, ungeniambia mapema. Unakumbuka mara kwanza ulinifuata uliniambiaje? Mimi nimeacha mambo yangu, watu wananipigia simu, mimi naonekana Mswahili kwa ajili yako. Kweli? Wewe wakuniacha mimi stendi una nini cha kuongea? Kwanza leta hii simu. Ah, na hii simu ina password. Sasa hii simu sikurudishii mpaka unipe 100,000 ya usumbufu. Na ukichelewa tu naiuza. Waulize kuna nakwambia mimi ndo Montega, Dali Montega. Yaani wewe uniweze kiuchawi, uniweze kiserikali, uniweze kivyovyote vile. Una nini cha kuniambia? Na hii simu sikurudishii mpaka unipe 100,000. Yaani hiyo 100,000 ya usumbufu. Na ukichelewa tu naiuza. Waulize kote najua kama mimi ndo Montega.
Kazi yako imeenda poa sana. Umefanya vizuri mno. Na haya ndio malipo yako.
Afu nimekumbuka kitu. Nimeona yule dalali Elia anampokonya simu Omondi.
Kampokonya simu?
Na amemwambia ampe simu mpaka ampe 100,000.
Yule jamani mpuuze sana ujue. Sasa hapo hajafanya kazi kampokonya simu. Angekuwa kafanya kazi singemtoa uhai. Anapatikana wapi?
Atakuwa wapi zaidi ya kijiweni sasa? Kwa kijiweni. Kijiweni kwake.
Basi fresh. Mimi nitajua cha kufanya. Kwa kazi nyingine tutawasiliana.
Haina noma.
Eh.
Mimi nilikuwa na uhakika kwamba ule mzigo lazima atakutumia. Hanaga shida yule. Haina shida, atakupa tu ule mzigo ule, anaga mbambamba ule, anatoa hela vizuri tu. Poa poa. Hebu ngoja kidogo nakupigia. Poa, karibu.
Asante. Kama sikosei Elia.
KA Montega. KA Montega.
Okay.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Sasa Omondi ameniagiza nije nichukue simu yake.
Omondi amekuagiza uje kuchukua simu yake? Vipi, amekupa mzigo wangu?
Unamdai kiasi gani?
Wewe unawezaje kuja kuchukua simu wakati hajui Omondi kama anadaiwa shilingi ngapi? Nitaamini vipi kama yeye kakwambia uje kuchukua simu kwangu? Kwa mpango gani?
Mimi nipigie simu.
Na vijana wanataka kunitapeli Montega. Kazi kuja tu from nowhere unasema Omondi amekuagiza simu. Amekuagiza simu vipi? Ah.
Nikula chuma iko. Ile inaitwa kamu, umeona?
Nimeona. Nimeona kamwa. Amekupa kiasi gani bwana?
Unamdai kiasi gani?
Namdai 100,000. Hapa sasa simu yake amepata. Hapa simu yake amepata. Mwambie wasumbue hao hao. Mimi ndo Montega. Sawa. Eba, usisahau kumsalimia bwana. Simu yako yapo. Sawa. Vipi unanikalili vizuri? Piga picha basi baki kumbukumbu.
Yaani kama bora hata nimekuona mwanangu. Yule jamaa wako ameninyang'anya simu yangu. Alafu wewe ulisema utamalizana naye, mbona hujafanya hivyo sasa?
Mimi nilikwambiaje Mr. Omondi yule mtoto mimi namweza. Sasa kama ulikuwa hujui tambo ili hapa.
Basi mimi ndio nilikuwa naifuata hapa.
Mimi niliposikia hadi anaanzaje yale kutia zile mbwembweje, si mboyoyo, si manini manini, nikaenda nikamkeshia yale makeshi, mwisho wa siku nikachukua ile hapo tambo nikasema nitampelekea Omondi. Alafu kitu kingine cha muhimu kwenye hapo tambo Omondi, hakikisha humo kwenye hapo mafoni unatia hayo ma password. Ma password ma kila kitu, kwa sababu usipotia humo password kuna ile hatari ya kuriski kuliki zile information. Mwisho wa siku tutajikuta Mr. Omondi tayari kavuja ile ma connection humo mtandaoni kote anavimba yeye.
Labda nikwambie kitu kama. Unajua mimi binadamu. Sasa siwezi kuweka simu password kwa sababu sijui muda gani itanikuta tatizo. Huenda nikaanguka hata hapo ghafla. Watu watashindwa jinsi ya kunisaidia, lakini simu ikiwa ina password kama hivi, mtu anajua anaanzia wapi, anaweza akachukua simu akampigia mtu wangu wa karibu.
Kunayo kitu inaitwa connection Mr. Omondi. Connection ile mtu akiwa na ma password akikuta simu haina ma password akiingia mule ndani akakuta zile ma video na nini na nini. Utakuja kujikuta humo mtandaoni na unavimba ushapata hayo makiki ma connection na vipi.
Basi hamna noma ndugu yangu.